Open our Bibles
Hebu tufungue katika neno la Mungu, tufungue Biblia zetu.
in the book of Deuteronomy.
Tufungue katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Deuteronomy chapter 6,
Kumbukumbu la Torati 6
from verse 4 to 8.
kuanzia fungu la 4 hadi la 8.
Yes, my sister, please read.
Basi naomba nisome. Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Yafungwe yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Hear, all teachers of Southern Tanzania Union Mission.
Hapa walimu wote wa Union ya Kusini mwa Tanzania,
This is God who is speaking to you.
huyu ni Mungu anazungumza nanyi.
Hear, oh, my sister who is here.
Hebu sikilizeni madada zangu wote.
The Lord your God,
Mungu wenu,
the Lord is one.
Mungu ni mmoja.
My sister Jemima, you shall love the Lord your God with all your hearts,
Dada yangu Suzana Jemima, lazima umpende Mungu kwa moyo wako wote na roho yako yote na nguvu zako zote.
with all your soul, and with all your strength. This word which I command you today
Haya maneno ninayokuamuru leo
shall be in your heart, Jemima.
lazima yawe ndani ya moyo wako.
You shall teach them diligently to your daughter Sophia.
Utayafundisha kwa bidii kwa binti yako Sofia.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
This is God speaking.
Huyu ni Mungu anazungumza.
Not Debbie, not Dr.
Sio Debbie,
Izungu, not Sister Priska,
sio Daktari Izungo, sio Dada Priska, lakini Mungu
but God. He mentions you by your name,
anakutaja kwa jina lako kwa sababu anakujua,
or because he knows you and he wants to use you.
anataka kukutumia.
How do you raise your children?
Wewe unawaleaje watoto wako?
All our children need to be alive in Jesus Christ.
Watoto wetu wote wanapaswa kuwa hai katika Yesu,
They need to be connected to Jesus Christ,
wawe wameunganishwa kwa Kristo
who is the source of life, source of joy, source of peace.
ambaye yeye ndo chanzo cha maisha, chanzo cha furaha, chanzo cha amani.
My brother, my sister, at this moment, God is calling you.
Kaka yangu, dada yangu, kwa wakati huu Mungu anakuita.
God is reminding you.
Mungu anakukumbusha.
He says, I know you.
Anasema ninakujua, ninakujua,
I know you. And I want you really to do my work.
lakini ninataka kweli ufanye kazi yangu.